Ya rufaa ya mkoa kukataa na kutaka kuendelea kupata huduma ya matibabu katika hospitali yetu ya wilaya. Pia kushuka kwa huduma ya kina baba kusindikiza wenza wao kliniki. Mikakati ya kutatua changamoto. Kuendelea kuomba kibali cha ajira ya utumishi ili kuhakikisha kila mwaka tunapata watumishi CHF, NHIF na papo kwa papo ili kukabiliana na upungufu wa dawa katika hospitali yetu. Pia kuendelea kutoa elimu juu ya kina baba kuwasindikiza wenza wao kwenda kliniki. MSD hufanya kwa kupitia mfumo wa eLMIS na kuidhinishwa na mganga mfawidhi. Maombi ya dharura, yani emergency order. Kutokana na hospitali kupungukiwa na kuishiwa baadhi ya dawa, kulazimika kuandaa maombi ya dharura kwenda MSD, ambapo kamati ya dawa na tiba hukaa kikao na kujadili dawa ambazo hazijapatikana MSD na
Yake huko halmashauri. Yaani maoni ya mtu mmoja, afuna akatupiga tena na msumari wa pili. Hatutembelewi mara kwa mara na viongozi wakuu wa wilaya. Mafuta yaendane na bajeti ya hospitali au idara. Dawa unaridhisha kwa kiasi fulani, isipokuwa tatizo ni ucheleweshaji wa fedha MSD na madai. Na kliniki tembezi tukachomeka na ya kwetu muno. Na request au requisition ya kituo probe.
Na hospitali vyote, vituo vyote ni madeni yenye sura hiyo.
Ni deni lenye sura hiyo. Hapa haina uhusiano kabisa na kliniki tembezi na kitu gani na kitu gani.
Sasa kwa upande wa hospitali sasa, licha ya maagizo yale ya kwa upande wa hospitali, licha ya kuagiza dawa zile za kila robo, ilipokuwa wakati wa kliniki tembezi waliagiza tofauti na ule mzigo ambao walikuwa wanatakiwa kuagiza kila robo mwaka, waliagiza niite special order, order maalum kwa ajili ya kuendesha kliniki tembezi.
Na atakuwa na huduma nzuri. Sifa ikiharibika ya wake peke yake, si mnaonekana wote. Sasa msikae kimya. Nimeona barua ya Leshalu utetezi sifa. Nikasema mimi nitaingia mzigoni mwenyewe. Simu hii za kuhudumu kwenye sekta hii, wasiwachafue. Na kwa kweli kibidi tufanye ushawishi tupate ambulance zingine mpya. Nyingi zile zimechoka, mimi ninavyoziona nyingi zimechoka. Tupate ambulance zingine mpya. Jamani, tuko makao makuu ya nchi, rais, makamu wa rais, waziri mkuu na serikali yote iko Dodoma. Anytime tunapata ziara hapa, tutakuwa na viongozi wengi wakubwa. Isije katokea dharura afu halmashauri tusaidie ambulance yao, ila kitu limezimika. Mheshimiwa Rais alielekeza kile kituo kiwe kituo cha afya, si ndio? Ilikuwa kambi ya wakandarasi. Tumefanya ziara mara mbili kule, yako maeneo ya kuboreshwa. Agizo lile ni la rais, afande DMO na afande mkurugenzi ni waelekezi wenu. Agizo la rais pale likamilike in full. Nimeona communication ya katibu tawala wa mkoa akiwaandikia TAMISEMI kuomba milioni 299 kwa ajili ya kile kituo cha afya. Fuatilieni hiyo
Taarifa ya mwisho niliyopewa TAMISEMI bado wanaifanyia kazi, wataangalia kupata reallocation ya pesa mahali popote.
show.
Kwenye afya tunaangalia upatikanaji wa dawa, maana tukikosa dawa tena, hata kama una mgonjwa unamwandikia apate dawa fulani na anakosa, ina maana yule mgonjwa atapoteza uhai. Na mara mwisho juzi tulikuwa kwenye